Kweli katika taifa letu mambo mengi yalikuwa yameenda mrama, lakini kama taasisi ya Chama cha Mapinduzi dosari zinaweza zikawa za mtu mmoja mmoja, lakini taasisi kuihukumu kama taasisi, na mimi kwa taaluma yangu kama mwanasheria, na ndiyo maana huwa hakuna defamation ya taasisi ila isipokuwa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo kubwa hapa ni moja. Watu tunapenda mabadiliko ila hatupendi kubadilika. Na yanapokuja sasa wakati wa kufanya mabadiliko, ndipo hapo utaona mikwaruzano inakuwa mingi, maneno mengi na friction zinakuwa nyingi. Ni kwa sababu tunapenda mabadiliko wala hatupendi kubadilika. Naweza nikatoa mfano mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tunaamini Watanzania kwamba kwa sehemu nyingi labda pengine ambao hawaamini katika dini, mtu anaweza akatumia hilizi, lakini hilizi ni imani tu kwamba hilizi inamlinda mtu, lakini ukienda katika logic na critical thinking, ukafikiria nani anayemlinda mwenzie kati ya hilizi na mtu, utajikuta wewe ndio unailinda hilizi, kwa sababu utalazimika kila saa kuiangalia kama ipo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba nchi yetu hii imeingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na katika mfumo huu wa vyama vingi vya siasa, sisi ambao tulizaliwa baadaye